Swali la nje kidogo, nimemsikia leo akizungumza seneta wa kaunti ya Bungoma ambaye ni kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Masika Wetangula akiwa anazungumzia swala la jamii ya Mulembe. Kwa kiasi fulani unahisi kwamba nafasi za kiuteuzi, nafasi za parastatals mbalimbali zimekuwa zikitawaliwa na jamii anayotoka Rais Uhuru Kenyatta.
Kaka, ni vema watu ambao wanatoka katika jamii ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wawe wengi. Yeye ndiye kiongozi wa kitaifa. Jawabu ni rahisi, wao ndio viongozi wetu. Kaka, mkiwa kwa umoja mtaweza kutetea watu wenu. Tuna umoja wote ili tukapate kutetea watu wetu.
Kwa hivyo inamaanisha ni haki kwa Mrendile kukosa kupata nafasi yote labda serikalini kwa sababu labda uchache na labda hawana uwezo.
Nakwambia, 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 si haki.
Ni haki.
Lakini wajua katika taifa ambalo tunaishi ni ya kwamba mtu ambaye wameungana vizuri, wana sauti moja, watapigania watu wao. Huu ndio ukweli wa mambo.
Tuzungumzie mapendekezo mengine.
Kaka, tuhusike kwa kuunda serikali, ili serikali ambayo tunaunda tuwe na sauti ndani ya hiyo serikali. Lakini sisi kama Waluhya, sisi ni kutoroka kuunda, wengine wakishaunda ni kuanza kulia vilio vya chura ya kwamba mbona sisi hatupati, walilia nje.
Kwa hivyo naam. Kwa hivyo kupata huku kunafaa kuwe kulingana na umeunda serikali hujaunda serikali, ama ni swala la Mkenya yeyote anafaa kuweza kuwa sehemu ya serikali, kuweza kupokea miradi ya maendeleo na kadhalika. Is it an issue ya huku niunga mkono, kwa hivyo vumilia hadi wakati mtu kutoka eneo lako ataweza kupata uongozi?
Kaka, ni dhihaka, ni dhihaka kusema kwamba utafika kiwango ya kwamba mtu ambaye amepata hawezi akasema kwamba watu wangu itatapeana kila mtu. Tungali na safari ndefu. Hapa ni Afrika.
Mapendekezo mengine, kumekuwa na gumzo kuhusiana na waziri mkuu kwamba hapana tofauti kubwa na majority leader wa sasa, labda tu kubadilika kwa jina, labda na majukumu kwa kiasi fulani, lakini pana mapendekezo kwamba, na nimesikia wanaokosoa ripoti hii wanaohisi kwamba bado kuna haja ya kuweza kuongezewa hili ama lile, na sio Raila Odinga tu.
Naam.
Nimemsikia leo mbunge wa Kiminini Dr. Chris Wamalwa akizungumzia swala hilo hilo kwamba mamlaka ya waziri mkuu kwa kiasi fulani yapandishwe, isiwe ni swala la rais anaweza akamwajiri akamfuta kazi. Hapo vipi?
Na mwajua kwa sasa kwenye pendekezo hili inamaanisha kwamba waziri mkuu ni kibaraka cha rais, kwa sababu nitakuweka na ukikosa kufuata kile ambacho nataka ufanye nitakutoa. Kwa hivyo inakuwa ya kwamba hata ukiwekwa kwenye ofisi hauna usalama wa utendakazi, kwa sababu unajua ya kwamba lazima nikapate kusema na kufanya kile ambacho yule aliniweka kwenye ofisi anataka nifanye. Kwa hivyo utaongea usemi wake, utatembea vile anavyotaka na utacheka wakati anapotaka ucheke. Kwa hivyo lazima tukapate kuongeza mamlaka, ikawa kwamba rais akimteua waziri mkuu, isiyo kwamba tena ni rahisi kwenda kusema kwamba bwana toka kwa sababu hufuati nyayo zangu. Hapo utakuwa tupatie ofisi hiyo mamlaka. Hapo nakubaliana nao. Yeah.
Pesa mashinani asilimia 35.
Kaka wasema hivyo, lakini kwa njia nyingine nasema kwamba hakuna chochote wamefanya. Kwa nini niseme hivyo? Wanajua vizuri ya kwamba kitengo maalum cha kuleta maendeleo katika taifa letu la Kenya kuhusiana na katiba iliyonayo ni eneo wadi. Na katika wadi inamaanisha ya kwamba lazima mkapate kuleta hela katika wadi. Wao wanasema kwamba katika pendekezo hili ya kwamba wanataka kuleta hela ya basari. Hiyo peke yake ndio wanataka kusema kwamba wataigatua ikafike kwenye wadi. Kaka, wanataka kusema kwamba maendeleo ya watu wetu ni kumpa mtoto wa maskini basari. Nipe basari lakini kwenda shule hawezi akaenda kwa sababu hakuna barabara. Kaka, tufanya nini? Hili ni pendekezo ambalo nataka kusema kwamba bwana yeye ni la mtu ambaye haelewi kile ambacho kafanya. Unajua utaleta hela nyingi na useme ya kwamba gavana akae nazo hapa katika kaunti. Kwa mfano niseme hapa. Juzi umesikia tu gavana wa kaunti ipi ambaye alisema kwamba alitoa pongezi na akasema wa Kirinyaga. Alitoa wa Kirinyaga ama alikuwa nani huyu? Wa Meru.
No.
Alisema ya kwamba sisi tuliamua ya kwamba milioni 20 inaenda katika kila wadi. Na akasema kwamba niruhusu niseme ya kwamba miradi ambayo imefanyika katika kila wadi imenipa mimi raha kama gavana. Kama magavana wengine wangesikia pale na wale vile vile waandishi wa yale mawazo ambayo wametupa sasa katika ripoti hii, Wangeshika hilo na waseme ya kwamba kumbe njia ya kusaidia kuleta maendeleo katika mfumo huu ni kuweka hela nyingi katika wadi.
Japo kuna magavana ambao pesa hazijagatuliwa kiwango cha wadi, lakini bado kuna maendeleo katika magatuzi hayo. Kwa hivyo sidhani kama ni swala la kwamba kwa sababu pesa hazijagatuliwa maendeleo hayapo.
Kaka, sasa nikwambie kwamba wajua uongozi unatofautiana. Kuna mwingine ambaye hatutasema kwamba tupeleke pesa katika wadi, lakini ukiangalia mipangilio yake kama gavana, hutasikia kwamba miradi yote anaweka sehemu moja. Lakini ukija hapa kwetu, mradi upi ambao utasema kwamba mpeleka katika wadi? Haupo bwana.
Kuna swala la maafisa wa umma na
So kwa hivyo tusiseme ya kwamba huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Wacha tuwe na mwelekeo katika katiba bayana kila mahali ya kwamba kama eneo wadi itakuwa na pesa ya maendeleo kama milioni 30 ijulikane.
Kuna swala la maafisa wa umma kutojihusisha na biashara, labda katika vita dhidi ya ufisadi. Sijui kama unahisi kwamba hilo litaweza kuzalisha matunda katika vita hivi ambavyo vimeonekana wakati mmoja vinaonekana ni vita, wakati mwingine vinageuka labda ni kamata kamata za Ijumaa.
Kaka, nikubaliane kwa hilo. Kama mwenyekiti wa kamati hii ya Public Accounts Committee niseme ya kwamba hongera yule ambaye ameamua ya kwamba yule mtendakazi wa serikali asihusike na mambo ya kufanya biashara. Na kaka yeye, wajua Kenya tumeunda sheria nyingi nyingi mno. Shida si kwamba tuna sheria, shida ni kutekeleza sheria ambayo tumeunda. Ukiangalia katika mfumo tulionao, bila shaka hairuhusu ya kwamba mimi ambaye ni mwajiri wa serikali tena ikafanya biashara na serikali. Lakini afanyika nini kwa sasa? Hata wale wenyewe ambao wanashangilia wanasema kwamba wamesema vizuri, kaka, wafuate leo. Utapata ya kwamba hela zote ambazo watembea nazo wao ndio wahusika wakuu ambao wanafanya biashara na serikali.
Tumalize na swala la dada zetu wanawake na swala la usawa wa jinsia. Kuna gumzo kuhusiana na gavana naibu wake. Najua unalifahamu hilo kwamba gavana akiwa basi wa kiume basi naibu wake automatically kivyo vyote vile awe ni wa kike and vice versa.
Kaka, nadhani imefika kiwango ya kwamba tumemchukua mtu wa kike ni kwamba ni mtu wa kupewa vya bwerere. Kuna sehemu ambayo utapata mwanaume na mwanamke wawania kiti na mwanamke anambwaga mwanamume. Kwa hiyo naenda kufika kiwango ya kwamba sasa mwanaume ndiye kiumbe ambacho hakidhaminiwi. Mimi ningependa kusema kwamba hilo jambo la kusema kwamba huyu akiwa kike huyu akiwa kiume, bwana wacha na watu wang'ang'anie viti. Anayepata apate, asiyepata basi iwe hivyo. Lakini kusema kwamba lazima ya kwamba huyu akiwa hivi awe hivi, bwana mimi sioni ya kwamba kaka lazima tu, kama mimi sitaweza kufanya naye kazi vizuri, lakini itakuwa ni lazima. Kwa hivyo tutafanya kweli. Kwa mfano kaka Dalmus, leo hii mimi nikosane na wewe na huenda mimi ni mwajiri wako, tukosane kwa sababu ya hali ya utendakazi wako, huenda ni duni, na nikwambie kaka, nilikuajiri lakini naona ya kwamba unifanyie kazi vema, naomba ya kwamba uniache utafute kwingine, uende kotini ikurejeshe. Na kuuliza kaka, utafanya kazi nami vizuri?